Tunasafiri na shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania. Nyinyi mlikwenda Air Bombay, niliwaona juu na basi lenu kupitia Kibiti.
Nasemaje, mnakuja na kimbinyiko? Ah, mnakuja na kimbinyiko au ya msae? Nasikia sasa hivi mmenasa Kahama pale Kagongwa.
Tanzania baba, this is brand Chapa GSM Sport Pesa na Taifa Gesi hili hapa.
Ah, alafu wewe bana, wewe sema line umeikamata GSM, ndio maana wenzio wanakupiga vita. Wewe baada ya kuanza na SportPesa unaanza GSM, umemshika Hersi na Ghalib.
Halo.
Na watakutimua kweli hapo.
Halo.
Wewe endelea shauri lako.
Halo, hapo.
Naam. Antonio Nugaz
Hapo hapo sikusikia hapo.
Antonio Nugaz tunakushukuru. Vipi Morrison, yuko fiti kwa mechi ya kesho kutwa?
Mkuki wa chuma ataukita tena mwingine.
Ah, kwa hiyo ngoja, wewe subiri, ile habari ya kushikia na visu vipi mmemsamehe? Maana nasikia hiyo na wewe ndo alikutolea bisu.
Tolea vitu wakati pembeni na mnyama hawezi kufanya hivyo, ilikuwa ni maneno tu ya hapa na pale.
Ah, kwa hiyo kumbe ilikuwa kamba.
Sawa, hadi tukutane Jumapili, tukutane Jumapili.
Na maana nasikia ulianza makareti yako ya kutolea kisu. Ah, tukutane Jumapili. Lakini sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Ndugu yangu sikiza nikwambie, mimi nakuomba Jumapili wewe usije uwanjani.
Naam.
Nakuomba wewe ndugu yangu, swaiba wangu.
Mawe nisije sasa nitashingiliaje?
Utapata shekhe, unajua hata kwa unajua Jumapili tunafanya kitu kinaitwa mauaji ya Sharbela. Unajua mauaji ya Sharbela sio kipigo cha kawaida. Mimi nakuomba kaa nyumbani, chukua ubwabwa, kula, jifukize udi, kaa na wife nyumbani, kula tambi, nyoto wa Tanga, agiza mbaazi za nazi nyingi, kula na maharage basi, usije utadhalilika.
Umesikia tambo za MANARA hizo?
Haji, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Haji hamtufungi.
Wewe Mwenyezi Mungu mimi ndo namtegemea kuliko yeye. Hapa nilipo nasoma tasbihi.
Nugaz, asante sana.
Tasbihi hayo ni mambo mengine, lakini hamtufungi Haji. Tutageuza matokeo kama ambavyo utakuja nayo. Na waambie mashabiki wenzako wa Simba wasije na matokeo wakaja wakang'oa viti Haji. Usiwaaminishe Haji.
Kwani ngoja nikwambie kitu kimoja. Viti gani vitakavyong'olewa kwa Ikpe yule yule au
Asubiri uone kwa Morrison yule yule tarehe.
na kwa Morrison alioshika kisu?
Alafu kwa kukuambia ukiingia kwenye namba umeihesabu namba 12, nilikusikiliza ukasema namba 12 ni ya Simba, lakini namba 12 imeangukia Jumapili, ni Jumapili ni ya Yanga Haji.
Hujui kitu.
Utaumia wewe.
Historia ya mpira, Jumapili ni siku ya Simba, ile fluki ya mara moja tu. Nugaz, endelea kujifunza kutoka kwa semaji la ulimwengu.
Haya, sawa, tukutane Jumapili.
Asante sana Nugaz. Naam, ni afisa mhamasishaji na msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Antonio Nugaz akiungana na sisi kwa njia ya simu. Hii ni baada ya kuwa na dharura. Dharura ambayo MANARA anasema kwamba watu walitakiwa waende kule, lakini ni kama amemki.
Kuna kikao cha kamati, kikao cha maandalizi ya kuelekea mchezo, na baadaye katibu mkuu wa wizara na msemaji mkuu wa serikali anaongea na waandishi na akatuelekeza mimi na msemaji wa Yanga tuwepo. Na juzi nilikuwa naye Lindi akanisisitiza, shekhe usikose. Na hata jana nilipopigiwa na Edo nikamwambia saa 5, lakini nina mkutano na kiongozi wa kiserikali, kwa hiyo naomba. Sasa yeye anasema kawai nini? Ngoja kawai nini? Anawai nini?
Au ni dalili za
Mbona akapata muda wa kuongea? Kwa nini asije? Kwani hapa kuna umbali gani kutokea shekhe? Unajua hapo juzi tuliitwa na watu wa Azam Sports. Azam Sports wale ni wadhamini wetu na wadhamini wa ligi vile vile, kwa maana ya FA na nini, ndio wenye kombe lao.
ndio. Yes.
Ni vizuri tukawapa mileage wanapotaka kufanya kipindi. Unajua shida yangu sasa mimi basi sasa na mimi sasa kuanzia mwakani inabidi niwe na msaidizi. Maana sana wananiogopa. Mimi nimwambia basi wao wanakuja wawili wawili. Yaani kwa mfano kama hivi leo anakuja msemaji yule mwingine, hata katibu wao wote wanakuja na kaa pale, mimi nakuwa huku mmoja. Au wakodishe na wasemaji wa klabu nyingine.
Unahitaji hiyo bato ya wao wawepo wote hapa, wewe peke yako.
Yaani siku mkifanya nitashukuru sana. Nishaiomba sana lakini hamuandai.
Inshallah tutafanya hivyo. Asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuifuatilia Sports Arena ya Wasafi FM. Safari bado inaendelea tukiwa katika kivumbi cha pili cha kandanda la nyumbani ambacho kinakujia kwa hisani kubwa kabisa ya Vodacom, mtandao bora, mtandao super. Huu ndio mtandao ulioenea zaidi nchini Tanzania, na sisi ambao tunautumia basi tunajidai Kweli kweli. Kwa hivi sasa dunia imefanywa kuwa kijiji ukiwa na M-Pesa. Vodacom M-Pesa wanazidi kuifanya dunia kuwa kijiji kupitia M-Pesa, kwa kuwa M-Pesa inakuwezesha kutuma ama kupokea pesa papo hapo kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Zambia kwa ushirikiano kati ya Vodacom M-Pesa na Safaricom Kenya, MTN Uganda, MTN Zambia na EcoCash ya Burundi. Kutuma pesa nje ya nchi, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, afu chagua tuma pesa, kisha tuma pesa. Uchague tuma pesa kimataifa, alafu chagua nchi husika unayotaka kwenda kutuma pesa hizo. M-Pesa wameenda mbali zaidi kukuwezesha kupokea pesa papo hapo kutoka Marekani, Uingereza, Canada, Afrika Kusini, Sweden, Australia na nchi zaidi ya 200 ulimwenguni kote kwa ushirikiano wa MoneyGram, World Remit, Remit na Mama Money. Wajulishe ndugu jamaa na marafiki zako waliopo nje ya nchi watumie njia hii rahisi kabisa na sahihi kutuma pesa moja kwa moja kwenye wallet yako ya M-Pesa. Tuma ama pokea pesa nje ya nchi kwa urahisi zaidi kupitia M-Pesa, ufanikishe shughuli za kifamilia, biashara, elimu na kadhalika, kwani dunia kijiji ukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa, uko tayari. Najua ziko message nyingi kweli kweli, lakini pia simu zetu zinaita muda wote. Tutaenda kufungua line zetu na tutapitia message na maswali pia yataendelea kwa Haji Sunday Manara.
Mazingira niliyokulia na siamini katika mambo hayo. Mimi naamini katika mbinu za kimchezo, naamini katika maandalizi ya timu na utayari wa wachezaji.
Utayari wa wachezaji.
Haya mambo mengine inatokea tu wakati fulani, tusiweke sana imani hizo, wala hakuna swala la uchawi wala nini. Kama uchawi shehe, na nyinyi mnajua walituzidi kwenye uchawi, kwa na nyinyi si mnawajua waganga washikaji wetu eh? Manake sasa Simba club kubwa ilikuwa kwenye transformation, kwa hiyo tutoe kibuku tupeleke kwa mganga kweli? Jamani, itawezekana? Maana mazingira sasa hivi mpira haturuhusu. Sisemi kwamba siamini, naomba nieleweke, sisemi kwamba siamini, lakini Simba hii Sports Club Limited, alafu ngoja ukishaitoa ile hela, baadaye wakija watu wa auditing tunaielezea vipi? Milioni 4 hii tuliipeleka kwa, unaisemaje ile?
Kamati ya ufundi sasa.
Mhasibu wetu yule Sele Kabumbu sasa kwa jela, ndugu zangu. Kwa hiyo kuna mambo katika dunia sasa hivi tutoke huko. Mimi nadhani tujielimishe au tuwekeze kuambia wachezaji wetu. Ninachofanya mimi ni kuwakumbusha. Na leo kusema kweli, mimi ujue toka Simba, yani mimi siendagi kambini. Mimi ujue nakaa mbali sana na camp.
Yeah.
Yani ilivyo desturi yangu mimi na camp mbali mbali. Mimi wachezaji nakutana nao kwenye airport tunaposafiri au huko. Lakini kwa wiki hii mimi na wale walinzi tutakuwa tunapishana muda. Mimi mwenyewe nitakuwa nashinda kempu na lalia huku huku. Sitoki shekhe, kila nikimwangalia namwangalia Mkude yule pale tunamtolea macho. Wala sisemi naye, namwangalia Chama. Na juzi Chama nimwambia.
Sio kwamba una hofu wanaweza wakahudhumiwa.
Sio hapana, yani unajua wachezaji wetu, wachezaji wanahitaji wakati mwingine waone namna watu mlivyo, yani serious.
Sio kwa hofu.
Hii mechi nini? Shekhe, nilimwambia coach juzi wakati tunakabidhiwa kachukua medali na mimi nimechukua medali, neno la kwanza nikamwambia, hii leo tumemaliza battle. The next game sio battle, ni war.
Vita.
Yes.
Kwenye line kuna mtu hapa. Hebu msikilize tena.
Hii ni vita brother.
Naam. Halo, habari yako?
Ukanipeleke Mogadishu saizi mie?
Habari yako, habari yako. Unamsikia Manara eh?
Namsikiliza vizuri hapo, kanijibu vizuri swali langu, yeye kuwa anaamini lakini haamini moja kwa moja kama mambo yapo. Sawa, sisi tumemuelewa, tutakwenda kwa babu na sisi kufukiza fukiza kidogo.
Ah, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Haya, imeisha hiyo.
Ongea na huyu hapa mwingine mtaji.
Halo, halo. Halo.
Habari,
Karibu, nazungumza nani kutoka wapi?
unaozungumza na Justin Chavala kutoka Yombo Vituka hapa.
Bila kupoteza wakati, swali lako moja kwa moja kwa Manara.
Mimi nataka kusema hivi, mpira wa kweli huwa unadunda kwa sababu una upepo, lakini si kudunda kwa kufungwa Simba tena kwa msimu huu. Yaani kipindi hiki bwana, Yanga wajipange tu, hatufungwi tena mara mbili, haiwezekani tufungwe mara mbili, haiwezekani kabisa.
Kwa Mwenyezi Mungu inawezekana hilo na kuliko hilo. Kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa. Ukiweka kwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya zaidi ya hilo. Sio kufungwa tu, anaweza kufanya zaidi ya hilo. Lakini tukiacha hayo, tunasema mimi naungana mkono na washabiki wetu. Na hii jamani hatuiwekezi kokote pressure. Nilimwambia Clatous Chama Mbeya, na kuwekea pressure kwenye kichwa chako. Nilimwambia Nimwambia nakuwekea pressure kwenye kichwa chako. Unajua mchezaji atakiwa pewe pressure. Mimi nikamwambia no, kwa hii mechi nakuwekea pressure kwenye kichwa chako. Wewe ni star wetu. Prove watu wewe ni mchezaji mkubwa kwenye machi kubwa. Nilimwambia na unajua haiwezi, yani unajua mimi sitaki kuelewa. Unajua mimi nitaweza hiyo mechi ikitokea bahati mbaya tumefungwa, wallahi kwanza wanaweza wakaniua, wakasababishia mauaji, wakanisababishia madhara kwenye moyo wangu, wakanisababishia matatizo. Hasa wachezaji kama watakubali, na sio mimi. Tajiri yuko Abu Dhabi sasa hivi. Wewe atakuwaje ikitokea bahati mbaya hiyo? Viongozi wa Simba watakuwaje? Wanachama washabiki watakuwaje?
Lakini si dharura zinatokea pia.
Hakuna cha dharura shehe, sisi hatuwezi watoto ndio hiyo sasa,
Wachezaji wanaweza wakaamka wako tofauti kabisa siku hiyo.
Na
excuse hizo hatuzihitaji. Kwa nini excuse hizo zitukute sisi? Unajua, ngoja nikwambie, mechi iliyopita ambayo Yanga walitufunga, na nilisema na nairudia kuisema na kuisema na kuisema, walichokifanya Yanga ni kuwa na ile kugongana mwanzo mwisho,
Kitu ambacho Simba hawaenjoy.
ambacho Simba hawawezi kuenjoy football, lakini sisi mkiamua kugongana kwa sababu sasa hivi tushapata mbadala wa kugongana.
Sasa wakija tena
Unajua kuna timu ilikuja na kugongana kama nani? Azam. Unagongana na wapi wakati wale watu wakuti? Unagongana na wapi? Wewe kwa mfano Barcelona utagongana, mnakutana mpaka mgongane. Ndio hivyo sila, kwani Azam tulikuja kugongana, walitukuta.
Kwa hiyo itakuwa sasa hivi
Unatuona? Wala hutuoni.
Hivi.
Alafu kingine unajua Yanga wana ile mentality ya uyanga Yanga. Uyanga Yanga manake ni ubishi ubishi, yani uyanga manake ni ubishi, bishana mpaka ufe. Kwa hiyo ile spirit wameihamisha kuna wakati na walihamisha hata kwa wachezaji wao kwamba sisi tunawaweza. Unajua hivyo kama umecheza mpira unajua mnapoenda kucheza na timu kubwa, yani ile mnapohamasishana wenyewe kwa wenyewe wachezaji, tunapambana, weka ruka naye, anza kimbi, unaelewa?
Yeah.
Sasa hivi tushapata mbinu yake.
Lakini Haji, sorry Mark.
Haya, message pia ziko nyingi.
Haji, umemtaja hapo Chama, na kwa tathmini yangu nilivyomwangalia mechi mbili za msimu huu hakuwa katika his best katika kudeliver, na wewe umesema sasa hivi umeshamwekea pressure katika kichwa chake. Matumaini yako una uhakika anaweza akadeliver vile ambavyo nyinyi mnaamini kwa ubora wake anatakiwa aisaidie Simba, au itabidi iwe ni combination ya wale wote watatu, wote wawe katika ubora?
Of course, ngoja nikwambie sisi tunachokifanya, unajua hapa nimezungumza kwa falsafa kubwa sana. Ukikaa baada ya kipindi kwisha utanielewa kwa nini nimeiweka hiyo lugha. Yaani nimezungumza kwa wanafasihi watanielewa. Yaani watanielewa na wataalamu wa mpira watanielewa kwa nini nimetumia pressure kubwa tunamkabidhi.
Chama.
Yaani nimetumia fasihi ya kifutboli.
Yeah, hiyo imeeleweka, lakini Manara ukimtazama Kagere tokea ligi ilivyorejea amestuck kwa maana ya kuliona goli.
Yes, ndio ilivyo kwenye wafungaji wote duniani.
No. Ndio.
Huwezi kupata hiyo kufunga kila siku. Hiyo inatokea kwa wacheza mpira. Hata goalkeeper kuna wakati performance yako inashuka, hata midfield. Magoli bado yapo. Bado tuna mechi 4 za ligi na bado anaongoza kwa goli nyingi kuliko wenzie 19, sijui anamfuatia na ngapi, nadhani 13.
19. Yusufu Mhilu ana 13.
Kwa hiyo utaona kuna gap ya goli 6. Nadhani hii ndio inavyokuwa. Kuna wakati wafungaji wakubwa kama Ronaldo unaweza kacheza mechi 7 6 hajafunga, inatokea.
Yeah, it's true.
Hata mfungaji mzuri Yipe ana mechi ngapi?
Message nyingi ni nyingi kweli, na bado tuendelea kuangalia line zetu hapa watu wanasemaje.